Basi wakaenda wote wawili pamoja,
Walipoenda wawili wote pamoja,
wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahim akajenga madhabahu huko,
Kitu cha kwanza Ibrahimu alichokifanya, alijenga madhabahu wapi? Huko. Madhabahu kwa ajili ya hiyo sadaka. Amen. Kitu cha kwanza alichokifanya Ibrahimu ni kwa ajili ya kujenga madhabahu. Madhabahu zinajengwa pande zote, iwe ya shetani iwe ya Mungu, kuna madhabahu. Unataka nikuhadisie juu ya madhabahu? Unataka nikueleze madhabahu ya Mungu ilivyo na madhabahu ya shetani ilivyo? Nitakushuhudia kwa sababu Yesu amekwisha niokoa. Madhabahu ya shetani zipo kama unaishi ni bara, kama ni mtu uliishi bara sana, kule bara, mahali popote paliko mganga au chifu au yule mtemi au babu wa mila, pale nyumbani kwake utakuta misonge midogo midogo, tugana tudogo tudogo, hata uwezi tungine huwezi ukaingia, tudogo sana. Unaweza kutukuta twingi kadhaa tumejengwa kwa miti ya mibanga miekundu na mibanga meupe, tunajengwa pale tudogo tudogo twingi sana, hawezi hata kuingia. Utakuta tumezungushiwa vitambaa vyeupe, tumezungushiwa unga na kadhalika, tumewekwa pale. Itu ni madhabahu za shetani. Sijui tunaelewana. Abraham anaenda pale mara moja, kitu cha kwanza anajenga madhabahu kwa ajili ya ile sadaka, anajenga madhabahu kwa ajili ya ile sadaka kwa imani na kwa ujasiri mwingi. Hebu tuendelee kidogo.
akaziweka tayari kuni,
Alipomaliza kuijenga ile madhabahu akaweka tayari kuni kwa ajili ya hiyo.
kisha akamfunga Isaka mwanawe,
Sikiliza, baada ya kuandaa kuni pale juu ya madhabahu akamfunga funga Isaka, akamfunga kamba, funga mikono, funga miguu. Haya, twende baba.
akamweka juu ya madhabahu,
Akamtandika pale juu ya madhabahu. Kile kimadhabahu kilikuwa kama kimejengwa, kamlaza pale, kamlaza hapo, kamlaza juu ya hizo kuni.
juu ya zile kuni. Ibrahim akanyosha mkono wake.
Hivi unapiga picha, kabla tujaenda mbele, unapiga picha gani? Yaani Isaka anatolewa kama sadaka pale juu, mtoto wa pekee, mtoto wa pekee wa Ibrahimu ambaye ni wa ahadi, ambao Mungu amemwahidia Ibrahimu kwamba atakuja huyo ndiye atakaye kulikuza jina lako duniani pote na baraka duniani pote ni kutoka kwa huyo, na uzazi wote hata sisi ni kwa huyo. Afu Ibrahimu anaenda kumpiga moto. Sijui wewe ungetokea wapi na mimi ningetokea wapi? Ibrahimu ameshamweka juu pale, alafu kinachomuongoza Ibrahimu ni nini? Nani anajifunza ni nini? Imani na nini? Ujasiri na nini?
Imani.
Yaani Ibrahimu analiishi neno la Mungu. Biblia imesema pale nyuma punde kidogo tulipotoka, inasema Ibrahimu akafanya sawasawa na neno la nani? La Bwana. Pamoja na imani, pamoja na ujasiri, lakini hafanyi kwa mapenzi yake, anafanya kwa sababu ya neno la Bwana linavyosema. Tukifanya sawasawa na neno la Bwana tutainuliwa kutoka chini. Tukifanya sawasawa na neno la Bwana tutaziona baraka za Mungu. Tukifanya sawasawa na neno la Bwana tutaona kuponya magonjwa. Tukifanya sawasawa na neno la Bwana tutaona kwenda viwango na viwango katika huduma zetu, kwenye kazi zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, kwenye elimu za watoto, tukifanya sawasawa na neno la Bwana.
Amen.
Hii imani inahitaji kufanya sawasawa na neno la Bwana pamoja na ujasiri. Kwani wewe una ujasiri? Kipindi hujakuwa ulikuwa una ujasiri. Ulikuwa una ujasiri, unasema ukimwona mwenzako ukibadilisha sura unasema nitakupiga ngumi ufe, ukate tabia hii kupigana. Si imani hiyo? Si imani hiyo? Imani hiyo ulikuwa nayo. Lakini leo tuna imani katika Kristo Yesu.
Amen.
Tuna imani katika Kristo Yesu. Amen. Na hiyo imani iliyo katika Kristo Yesu ndipo tunapata ujasiri kama neno la Bwana linavyosema katika Waebrania 4:16, na tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri tupate neema ya kutusaidia wakati wa mateso na shida. Je, wakati huu imani yako iko wapi? Imani tendaji ndio inazungumzia. Ibrahimu, Biblia inasema akamweka juu ya kuni mtoto.
Ibrahimu akanyoosha mkono wake akakitwaa kisu ili kumchinja mwanawe.
Kisu. Sikiliza, hivi ukipiga picha kale ka mtoto ambako Mungu amekupa kamoja, alafu ndio umeshazeka, alafu ndio hako kenyewe. Hapa panahitajika imani tendaji yenye ujasiri na utii mkubwa, alafu kulisikiliza neno la Bwana. Neno la nani? Hivi ulishai kujiuliza? Acha nikufungue masikio yako. Hivi unajiuliza kwa nini muujiza utokee kwenye maisha yako? Kuna vitu vitatu leo nataka uvitambue. Kwanza, ujasiri katika imani. Pili, kufanya sawasawa na neno la Mungu. Kuna muujiza mkubwa utatokea.
Mwanamke aliyetokwa damu akufanya sawa sana anavyotakaye, bali neno la Mungu aliposikia mapenzi ya injili ya Kristo alikuwa anaihubiri pale, alisikia kwamba ukiamini Yesu ndiye Bwana. Nadhani hiyo alisikia akajitoa. Amen. Sababu Yesu alikuwa anatangaza habari za amani, habari za ukombozi, habari za ufalme wa Mungu. Amen. Ibrahim ameanza kuchukua na kisu kupeleka juu ya mtoto wa pekee. Hii ni imani ya namna gani? Ndio imani yenye ujasiri, imani yenye utii, imani ya kuishi neno la Mungu. Yaani hafanyi nje ya neno la Mungu, bali anafanya sasa neno la Mungu. Yeye akisikia hivi neno la Mungu linasema, anafuata neno la Mungu, anaishi neno la Mungu. Hiyo ni imani iletayo mabadiliko. Ndio ilileta mabadiliko ndani yangu nilipoisikia kwa kinywa cha mchungaji, nilipoisikia injili ya kwanza kwa mwanamke huyu, nilipoisikia ndani yake kwamba twende kanisani, na nilipofika kanisani nikaisikia injili kwa kinywa cha mchungaji, ile injili ilikuwa ni neno la Mungu sawa sawa. Nami nilipoliishi lile neno na kulitii lile neno, ndio mpaka leo uganga ukachoma tunguli zote, shangazi kaja tano zote vikateketea na vipembe vyote vikalangwa na moto. Sijui unaelewa?
Amen.
Ni ujasiri wa imani niliyosikia sawa sawa na neno la Mungu. Hebu twende.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu kutoka mbinguni, Abraham, Abraham.
akasema, Ibrahamu, Ibrahim.
Akasema, Abraham, Abraham.
Naye akasema, mimi hapa.
Jina lake lilikuwa bado halijabadilika, alikuwa anaitwa Abraham, bado hajaitwa Ibrahim. Akasema mimi hapa. Anapimwa ili Mungu abadilishe maisha yako, abadilishe jina lako. Inahitaji gredi na gredi, inahitaji nguvu, inahitaji ujasiri kujitoa ili Mungu akubadilishe. Na ikibadilisha utajulikana na watu wenyewe tu watasema wewe ndiye mbarikiwa, ni mbarikiwa kwa jina la Bwana, kwa sababu Bwana amebadilisha jina lako.
Amen. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
Usimnyoshee kijana wako mkono, wala usimtendee neno.
wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu,
Sasa hivi ndiye ninajua kwamba sasa unamcha Mungu,
iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee, mwanao wa pekee.
kwa kuwa tu hukunizuilia mtoto wako wa pekee.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake,
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia nyuma hivi pa, akamuona kondoo amefunga hapo kwenye miti, yuko kwenye miti, yuko kwenye miti, yuko kwenye miti.
amenaswa pembe zake kichaka.
Imani maana yake nini? Saizi uko hapa, saizi uko hapa, uko hapa, kuna jambo gumu mbele yako, lakini linahitaji imani, linahitaji imani, linahitaji ujasiri, linahitaji utii, linahitaji kuvua hali ya kawaida na kuvaa ujasiri kupita kawaida, ili mambo makubwa yatokee kwenye maisha yako. Wakati ule wanasema ni wakati wa hatari, ni wakati wa njaa, ni wakati wa mauti, ni wakati wa kupigwa, ni wakati wa kudharauliwa, ni wakati wa kutukanwa, ni wakati wa kusengenywa. Unasema sasa ninamwangalia aliyekufa msalabani, ninamwangalia kwa imani, ninamwangalia aliye kimbilio langu, ninamwangalia aliye mtetezi wangu, ndipo ninamfuata yeye. Ibrahimu akaangalia aliyemwita, akamwangalia aliye mfalme. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, wewe mwenyewe ni mali ya Bwana, mavazi yote ni mali ya Bwana, majumba, magari ni mali ya Bwana, kila kilichopo katika ulimwengu huu ni mali ya Bwana. Muulize Bwana, anasema katika kitabu kile cha Hagai sura ya 2 mstari wa 8, anasema mali, fedha na dhahabu na mali na vyote vilivyoijaza dunia hivyo ni mali ya Bwana. Sikiliza nikwambie, kile ulicho nacho ni mali ya Bwana. Usimzuilie Bwana kutenda kwako, tenda kwa imani kwa Bwana, maana ni Bwana abarikie. Ibrahimu alimjua Bwana, Ibrahimu akamjua Bwana, hakumzuilia mwanae pekee, bali alitenda kama Bwana alivyosema. Tukiliishi neno la Mungu, tukitembea katika ujasiri kwa imani tendaji, tutavuka viwango vya mbele, tutavuka viwango vya mbele. Paulo akawaambia watu wale waliokuwa wanahojiana nao wakihubiri kwa jina la Yesu, wakawaambia nyinyi msilitie jina la Yesu tena hapa, msitaje jina la mtu huyu hapa, na waomba tena mkome kabisa. Biblia inasema ndiposa Paulo akasema kwamba tuwatii ninyi, tuwatii ninyi ama tumtii Mungu? Akasema tutamtii Mungu, sio ninyi wanadamu. Wewe mtii mwanadamu, usimtii mwanadamu, bali mtii Mungu ambaye Awezaye kuua roho na kuitupa jehanamu ya moto, lakini yupo ambaye anaweza kaua mwili ni mwanadamu na asiweze kutupa jehanamu ya moto. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, weka imani tendaji ndani yako. Kama kuna tendo la kutenda, tenda kwa imani. Kama kuna jambo la kutenda, tenda kwa imani. Mwabudu Mungu kwa imani, mtolee kwa imani, fanya kazi yote ya Mungu kwa imani, jitoe kazini kwako kwa imani. Ukitembea kwa imani utamuona Mungu.
Amen.
Ujasiri, ujasiri, ujasiri. Sikiliza, ilikuwa sio kazi rahisi kwangu kwenda kwenye makaburi ya watu maelfu waliozikwa mahali pamoja, waliozikwa mahali fulani, lakini nikiwa na imani ya kishirikina ya kichawi, naenda kwenye makaburi yale usiku saa 8 za usiku, saa 8 za usiku, kama sina kaniki navua nguo zote, naenda kule. Hii ilihitajika imani. Hata upande wa giza kuna imani, lakini imani ya upotevu nayo ina ujasiri vile vile. Kama sio imani yenye ujasiri, nisingeweza kula vimbwa visivyoona, vipanya, vindege visivyoona, vijoka visivyoona, ili niwe mtu mkubwa katika ulimwengu wa giza, nisingeviweza hivyo. Lakini kwa sababu nilikuwa na imani yenye ujasiri ambaye niliipata kutoka kwa huyo shetani mwenyewe aliyenivika wa maroho ndani yangu. Lakini wewe ulipomwamini Kristo, Roho Mtakatifu yu ndani yako, maana yeye anakaa ndani yako, yeye anakuongoza njia. Bali ishi kwa imani na utaona matendo makuu ya Mungu. Tembea kwa imani mama, tembea kwa imani baba, ukilishika neno la Kristo utamwona.
Amen.
Ghafla Ibrahimu anamtoa mtoto wake, ameinua kisu, anaona kondoo nyuma. Watu wengi tumekata tamaa, watu wengi tumekuwa ni mimi mimi, watu wengi tumekuwa changu changu, chake chake. Hata Mungu namwambia changu changu, chako chako. Hata Mungu umejenga nyumba yako nzuri, unalala unaamka, lakini Mungu anapotaka kujenga madhabahu yake unamwambia yangu yangu, yako yako. Kweli, changu changu, chako chako. Kweli. Ibrahim pamoja anaambiwa mtoto wa agano ni Isaka, lakini anaambiwa mtoe huyo huyo peke yake. Anaenda anamtoa. Baadaye Mungu anafanya muujiza, anamuonyesha kondoo wa sadaka. Isaka sio. Je, neno hili labda la mchungaji? Neno hili ni hadithi? Labda Biblia inasema hadithi za mtu fulani tu, sio neno la Mungu linaloishi, au ni agano la kale? Biblia ni agano la kale. Biblia agano jipya linaingia mara 600 agano la kale. Agano la kale linaingia mara 500 agano jipya. Kwamba Paulo anasema Torati na manabii vimekuja tu kukamilisha kile kwenye agano jipya limekamilisha kutoka hapa kwenye Torati. Je, imani ya Ibrahimu leo hatupasi kuwa nayo? Mbona mnijibu?
Tunapaswa.
Je, imani ya Ibrahimu haitupasi sisi kuwa nayo? Ilikuwa ni ya Ibrahimu, baba wa imani amepita. Ni kweli? Eti?
Hapana.
Aha. Wachawi kule nje wana juhudi ya kufanya kazi zao na wana juhudi na ujasiri ya kutenda mambo yao. Kama navyozungumza sasa hizi, kama upande wa pili wanafanya kwa juhudi. Sasa hivi utakuta kuna mtu ameandaa sherehe ya mizimu kama alivyoandaa shemeji yangu miaka iliyopita. Kaandaa sherehe kubwa, kuku 30, mbuzi 20, kondoo 20, pombe mapipa. Nikamwambia shemeji, mwamini Yesu. Akaniambia hata Mungu anajua uganga huu, kwamba huu uganga Mungu anaujua. Nikamwambia asante kwa habari ya dini yako haijakuambia na haijakuonya kwa habari ya uganga, unasema hii ni nzuri. Nikamwambia shemeji, shemeji, angalia. Nikamwacha. Akafanya ile sherehe, mamia ya watu wakaja, wakaalikwa, wakala. Yeye akakaa mlangoni, wakamfutia ile chakula, kila aliyekula kunawa kule, akaja wakamfutia yeye. Haijapita mwaka ule, mwaka ule hujapita, alikutwa amekufa, damu zinatoka tu. Kilichomkata ni nani? Nani alimkata? Nani alimkata? Alikuwa na imani na aliniambia kwa imani kwamba huyu Mungu anajua na uganga. Nikamwambia hey, sawa. Mimi nilikuwa na tunguli na mapembe hayo, lakini nimeokoka, nimechoma moto. Sikiliza shemeji, hayupo duniani hata leo, hayupo, amefutika. Lakini nilimwambia damu yake wala haitatakwa mikononi mwangu tena. Biblia inasema katika Ezekieli 3:17 hivi, nasema hivi, mwanadamu nikwambiapo, mwambie, muonye mwanadamu, mwambie kwamba aache uovu wake, akifa katika uovu wake damu yake nitaitaka mikononi mwako, lakini Kama utamwambia kwa habari ya uovu wake naye asiuache, atakufa katika uovu wake na damu yake nitaitaka mikononi mwake mwenyewe. Sikiliza, imani tendaji. Nataka tuangalie imani tendaji. Kanisa la Mungu tuna imani tendaji, hatuna imani legelege. Mtu aliyemwamini Yesu lazima awe na imani yenye ujasiri, ujasiri kuliko simba.
Amen.
Yesu anaitwa simba wa kabila la Yuda, si ndio?
Amen.
Simba wa kabila gani?
Haleluya.
Tai, uwezo wa kuona mbali. Mtu uliyemwamini Kristo lazima uwe na imani yenye uwezo wa kuona mbali, unaangalia mbali mbali kupita kawaida, ujasiri kupita simba. Simba pamoja tembo ni mkubwa, lakini simba lazima atamsumbua tembo, lazima atamsumbua. Imani ya simba ni kubwa, ndio maana Yesu anajiita simba kabila la Yuda. Anaitwa tai kwa sababu mwenye uwezo wa kuona. Sauti kama sauti ya maji mengi, weza mamlaka. Akiguruma hapa mapepo yatakaa, majini hata laana zitakaa, kwa sababu yeye ana sauti yenye mamlaka. Macho kama miali ya moto, anaona mpaka kwenye mishipa ya damu na maji. Je, ni nini ndani yako ambacho hakiwezekani? Ni nini ambacho kwako hakiwezekani? Yeye mwenye macho kama miali ya moto ashinde kuona ndani yako. Ni nini kinatesa maisha yako? Wametega, wameloga, lakini Yesu anaona. Fungua tu macho yako na moyo wako, uanze kumwangalia mtakatifu wa Israeli.
Amen.
Ibrahimu akaanza kupeleka kisu, akamwona kondoo. Usimzuilie Mungu katika jambo lolote, kama liko ni neno la Mungu. Kama umeambiwa kwa habari ya neno la Mungu, fanya kwa ajili ya Mungu, fanya kwa imani. Amen. Kama ni jambo linahusiana na linasema kwa neno la Mungu, fanya katika neno la Mungu, utaliona baraka za Mungu.
Amen.
Ndipo utaona baraka za Mungu. Ibrahim kwa kufanya kwa imani, ndipo sasa anaona baraka za Mungu, kwamba nyuma yake anaona mwana kondoo wa sadaka na mtoto wake anarudi naye nyumbani. Je, tukiinua imani zetu hatutaziona baraka za Mungu za namna hiyo?
Amen.
Hatutaziona? Nimetoa mfano pale mwanzo nikasema ndoo ilikuwa inaunga kilo 1 mchana, wa kila mchana inaisha. Lakini nilipoamini katika ujasiri na imani, nikasema yale maneno, mimi nilikuwa nimeambiwa, nilikuwa bado imani yangu haijakomaa ndani. Nikamwambia nimeambiwa kwamba unafanya njia mahali hapana njia, mawazo yako yako juu sana, fanya njia leo. Watoto wangu hawana unga, nina mke na watoto wawili. Nilisema kwa maneno. Haleluya.
Amen.
Usimzuilie Mungu kutenda kwenye maisha yako. Usimzuilie Mungu baraka ambayo amekubarikia. Kama kuna uhitajika wa kuitoa, itoe kwa Mungu.
Amen.
Sawa? Imani inahitaji nini? Inahitaji nini?
Ujasiri, ujasiri.
Imani tendaji inahitaji nini? Ngoja nikuhadisie kitu kimoja. Siku moja, sema siku moja, mwaka 2017 nilikuwa nakaa kule ng'ambo kule, tulikuwa tunakuja mikesha hapa chini hapa bondeni hapa, kanisa lilikuwa hapo bondeni, tunakuja mikesha. Nilikuwa na makoti ya suti mawili. Sikiliza, makoti yangu haya mawili. Nikija njiani nikasikia sauti inaniambia, hili koti la mzee fulani kampe, la mzee fulani kampe. Nimelivaa, kampe. Naenda nikafika kwenye mahindi huko ilikuwa kuna mahindi mwezi kama baridi baridi na mahindi yamekuwepo kule ndani ya mahindi. Sauti ikaendelea, hii baridi itakuwaje kwaje? Nikaambia wewe, sauti ya baridi, wewe ni pepo, toka, hili koti la fulani naenda kumpa. Nikalikemea kule kule kwenye mahindi. Nilipofika hapa kanisani tukaanza kuabudu, watu wakaabudu, joto likachemka likachemka, nikasikia ile sauti inasema, koti lile si la fulani, koti lile la fulani, kampe. Nikalivua koti, nikamwambia wewe mzee, njoo chukua koti lako hili. Nikampa koti. Nikasema sasa mimi nitavaa koti moja tu. Nikamwachia Bwana, nikasema Bwana wajua, kwa sababu unamjua huyu Mungu, namjua ninayemweleza, ninamjua vizuri kuliko unavyodhania. Unataka kumtambua Mungu, ninamjua kupita kawaida. Kwa ile ile imani ambayo ilikuwa nikienda kwenye miti ya mibuyu, miti ya mbuyu kubwa na udi 12, naenda nazungusha udi 12 saa 12, natuma majini kwenda kufanya chochote anachokitaka. Imani ile ilikuwa si ya shetani, bali ni Mungu aliweka imani, shetani anaitumia. Iligeuka. Leo ninachokwambia lazima kitokee. Nikasema Mungu aliniita, koti nimempa. Nikaendelea. Kesho yake tumetoka maombi ya mkesha, nikaenda kwa rafiki yangu kutembea nipate nyama ya kitimoto kidogo nirudishe afya. Kufika pale tukala, tukamaliza, akaniambia hebu twende nyumbani. Fika nyumbani akanipa koti lingine zuri zaidi. Nikamuinua Mungu moyoni, nikasema we Mungu ni wa ajabu.
Imani tendaji inahitaji kuwa hadi kufikia hali hatarishi. Tumekuwa wa kushindwa na kushindwa kwa kushindwa kwa ajili ya mwili tuliouvaa. Mwili umekuwa mdanganyifu. Ibrahimu alikataa mambo ya mwili. Isaka si Mungu alimpa? Yeye mwenyewe si Mungu alimtoa, alimuumba? Ibrahimu kutoka kwa baba yake na kwa mama yake alipiga tafakari ya imani, anakumbuka tu kwamba ni mateso, lakini nitawezaje kulizuia neno la Mungu? Si rahisi. Tukiwa na imani kama ya Ibrahimu, tutafanya mambo makubwa makubwa yakatokee katika mataifa na lugha, tutayaona. Amen. Ngoja tuendelee kidogo uone kilichotokea huko mbele. Tunaenda kuiona imani ya Eliya. Sura Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Imani ya Eliya, Eliya nabii wa Mungu anatufundisha nini leo kanisa la leo? Tunaiona imani ya Eliya. Nazungumzia imani ya Eliya, imani tendaji iliyo ndani ya Eliya. Imani tendaji ndani ya Eliya ni imani ya kubadilisha, ni imani ya kuinua, ni imani yenye baraka, ni imani yenye uponyaji. Imo mle. Hiyo imani tendaji iliyo ndani ya Eliya ni imani ya kubadilisha, imani inayoleta baraka. Neno hili la Eliya na la Ibrahimu haikupishana mbali. Naomba twende katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 mstari wa kwanza. Twende hapo chapchapu, msomaji, naomba usome.
Amina, nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ehe.
Basi Eliya
Tishbi,
Mtishbi na wageni wa Gileadi
Gileadi.
Akamwambia Ahabu,
Huyu Eliya alikuwa ni mtoto wa mtu mmoja Mtishbi, na alikuwa huko katika sehemu za Gileadi. Gileadi ulikuwa ni maeneo ya nchi fulani ya Gileadi, na kulikuwa na mbuga kubwa kubwa kweli kweli. Twende.
Akamwambia Ahabu,
Akamwambia Ahabu akiwa ni mfalme,
kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo. Sikiliza neno lingine nitakalojifunza leo hapa kwa makini. Sikiliza kwa makini unaposema nimeokoka, mimi ninaenda mbinguni. Sikiliza kwa makini neno hili mtumishi wa Mungu analolisema, kama Bwana aishivyo, sio kama yeye anavyoishi, kama Bwana aishivyo. Ehe.
ambaye ninasimama mbele zake,
Sikiliza kitu alichokiongeza Eliya, ambaye ninasimama mbele zake, sio kama mimi ninavyoishi ninasimama mbele za Bwana, kama Bwana aishivyo ninayesimama mbele yake. Imani hiyo yenye ujasiri. Twende.
Hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii,
Neno linamwijia, anamwambia Ahabu, kama Bwana aishivyo nisimamaye mbele yake, hakutakuwa na umande kwenye majani wala mvua hamtaiona. Neno la imani hilo pamoja linampeleka, linaingiza watu kwenye hali ya mateso, linaingiza watu kwenye hali ya hatari. Kuna wakati inakuja hatari ili Mungu ajipatie watu wake. Sikiliza, ili hatari, ili Mungu abadilishe maisha yako. Sikiliza neno hili kwa nabii Eliya ni neno la kubadilisha moyo wa taifa la Israeli. Twende.
ila kwa neno langu.
Ila kwa neno langu. Hapa Eliya anageuka anasema ila kwa neno langu. Sasa
Neno la Bwana likamjia kusema,
neno la Bwana likamjia kusema nabii Eliya. Soma tiririka.
ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi.
Hapa ilikuwa sio rahisi kwa Eliya. Mstari huu unatuambia sio rahisi. Eliya, neno la Bwana linamjia linamwambia ondoka sasa na wewe uende mpaka karibia na kile kimto cha Kerithi, uende upande ule, uketi kule pembeni pembeni, karibia na Yordan kule pembeni, uende kuna kijito kinaitwa Kerithi kinaingia Yordan, uende kule. Ehe.
Itakuwa utakunywa maji ya kijito kile kijito,
Sikiliza maelekezo ya Bwana. Eliya anapewa maelekezo, ukifika kule utakuwa unakunywa yale maji ya kile kimto, ni cha Bwana kile kimto.
nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko.
Eliya anapewa unabii huu kwamba na kunguru watakuja wakulisha. Huu ni unabii, bado haijatimia. Anaambiwa kwamba we nenda, ukifika kule na kunguru watakulisha.
Basi
Watakulisha. Ni ajabu kulishwa na kunguru. Unaonaje yale mandege kunguru machafu? Yana wivu, ukianika nguo nyeupe anakuja kukanyaga kanyaga pale juu. Yenyewe anakanyaga nyeusi nyeupe anakanyaga kanyaga pale juu. Kunguru, lakini ndio naambiwa atakulisha wachafu.
Wanayekula vimzoga mzoga, wachafu. Ndio Elia anaambiwa kwamba we nenda, nimeagiza hao watakuja kukulisha. Unaonaje? Ilikuwa rahisi? Hapa ilihitajika imani yenye ujasiri kwa Elia na kuchukua hatua kwenda. Lakini maji anaambiwa utakunywa maji ya mto. Inawezekana alizoea maji ya bomba, lakini anaambiwa utakunywa maji ya mto. Hebu twende.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana.
Sikiliza Elia alichokifanya. Hapo kuna pointi yangu ya msingi katika imani tendaji. Katika imani tendaji ni kufanya kama Bwana anavyosema. Ndio imani yenye majibu, kufunguliwa kutoka vifungo vya mapepo, kufunguliwa kazi, kufunguliwa biashara, kufunguliwa amani, kufunguliwa uchumi wako, ni kufanya sawasawa na Bwana. Elia akaenda akafanya sawasawa na neno la Bwana kama Bwana alivyosema. Kwa nini hakufanya kama yeye? Ulishawahi kujiuliza? Ulishawahi kujiuliza kwa nini Elia hakufanya kama anavyotaka yeye, alifanya kama neno la Bwana? Wakati mwingine umehubiriwa na mchungaji na wainjilisti, manabii, mitume, wakakwambia hii fanya hivi, fanya hivi, hukutaka kufanya. Unasema mpaka nisikie sauti ya Mungu. Kama sauti ya Mungu angeokoa nyumba yenu wote, angewaokoa wote, alafu wewe unasikia sauti ya Mungu wakati mmoja. Angewapa wote kwa wachungaji au manabii au mitume au wainjilisti au walimu. Lakini Mungu amechagua katikati yenu mtu mmoja, na wewe amekuchagua kwa bendera ya agano. Simama kwa imara. Umechaguliwa wewe kusimama kama nabii wa nyumba yako, uitabirie nyumba yako mema, utabirie familia yako, utabirie taifa lako, utabirie sawasawa na neno la Bwana, uzazi wako, watoto wako, kazi yako, uitabirie kwa neno la Bwana, sawasawa na neno la Bwana.
Amen.
Usitabiri kinyume na neno la Bwana. Tabiri sawasawa na neno la Bwana. Wewe ni nabii wa Bwana leo. Zamani Roho Mtakatifu alikuwa anakaa kwa watu watatu tu, nabii, kuhani, mfalme, ndio alikuwa na Roho Mtakatifu. Leo kizazi chote kinachomwamini Kristo wote wana Roho Mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Amesema katika Yeremia 33:3, 31, 31 kwamba nitalifanya agano jipya na nyumba ya Israeli, sitaziandika tena sheria zangu katika kibao cha mawe, bali nitaliandika kwenye mioyo yao, nao watafundishana mtu na jirani yake, watafundishana tena, maana Roho Mtakatifu atawafundisha yawapasayo kuyafanya. Roho Mtakatifu amezungumza naye mara ngapi? Oh, Roho Mtakatifu amesema naye mara ngapi kwa habari ya kutumikia yeye, kwa habari ya wokovu wake, kwa habari ya kufanya kazi yake, lakini bado hujafanya sawasawa na neno la Bwana ambalo Roho Mtakatifu analeta kwenye maisha yako. Je, unaona ushindi kwenye maisha yako? Maana Roho Mtakatifu azungumza sasa na kanisa, na kanisa ni wewe. Je, unaona ushindi ama unaona kushindwa? Je, kuna mtu anaona ushindi? Unaona ushindi?
Amen.
Unaona ushindi? Elia akafanya sasa neno la Bwana. Twende.
Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi
Alipoenda akaenda akafika akakaa kule karibu na kile kijito cha Kerithi, akakaa.
kinachokabili Yordani.
Chenyewe kina karibiana na Yordani.
Kunguru akamletea mkate na nyama asubuhi
Kitu cha kwanza kunguru alichokifanya alileta mkate na nyama.
asubuhi.
Hivi kunguru unajua alivyo mroho? Kunguru anaweza akachia nyama akiona pale. Eti ushawahi kujiuliza habari ya kunguru? Kunguru wewe chinja kuku yako weka hapo, au weka nyama yako mlima buchani kiweke pale kipande, au weka tu beseni lako vibaya uone ataingia mpaka chumbani. Kunguru alivyo na harufu. Aogopi. Kunguru ni mroho afu mchoyo. Kwa uroho wake ule inakuwaje kunguru aweze kumlisha Elia? Kunguru anageuza ufahamu umwelekee Mungu, afanye mapenzi ya Mungu. Sikiliza, mko hapa leo, mko hapa, lakini kuna watu wachoyo wa fikra, mawazo, kumshirikisha hata rafiki yako kwa habari ya hema, kwa habari ya ujenzi wa madhabahu. Tangu nisikia habari hii njema ya ujenzi, hata hujamshirikisha rafiki yako, uchoyo. Ikiwa Mungu amegeuza kunguru wanayekaa mbugani porini, walafi, wameweza kumlisha Elia, lakini wewe umeshindwa kumwambia rafiki yako hata mmoja, bwana, tuna ujenzi na kaununuzi na kiwanja, hebu tunaomba ushiriki pamoja na sisi. Hata sauti hiyo tu umeshindwa. Imani gani umekuwa nayo? Lakini naamini leo hakutatoka na mtu mwenye imani ya namna hiyo. Hutamzuilia Bwana kuwa na imani hata kutangaza habari njema. Sasa kumwambia Bwana tunahitaji kufanya moja mbili tatu, tunaomba Bwana tufanye hivi na hivi. Kuna mtu mmoja anaitwa Hiram. Hiram alifanya kazi na Sulemani. Hiram alikuwa anaishi mji wa Tiro, Sulemani alikuwa anaishi Yerusalemu. Hiram alikuwa mfalme wa Tiro na alikuwa tajiri mwenye miti mingi, shaba, dhahabu. Kipindi Sulemani anajenga madhabahu pale pale Hiram alikuja. Je, Hiram alijuaje? Alikuwa anaota ndoto? Lakini Hiram alipata taarifa kwamba Yerusalemu kunajengwa hekalu, hekalu linajengwa.
Ndipo akaleta miti, akaleta mbao, akaleta shaba, akaleta dhahabu ya kunakshi vile vitu vya madhabahuni. Je, tukiwashirikisha wengine kwa imani tendaji hawataweza kubariki? Hawataweza kutubariki? Nikupe mfano mfupi. Kwani mimi nilifanyaje kupata hii? Lakini ninavyoshirikisha, nashirikisha. Wakati mwingine natumia gharama hata pesa, natumia pesa nyingi kushirikisha. Wakati mwingine natumia YouTube nashirikisha kwa mbinde ili niweke video moja yenye GB 50 kama hii ninayozungumza leo hapa, ili iende YouTube, natumia gharama zaidi ya shilingi 10,000 na kitu nipate GB za kupeleka ile video kule YouTube. Kwa hivyo natumia gharama, lakini kwa imani nikiamini injili itafika na watu wataendelea kufunguliwa. Juzi nikiwa mlimani kule kwenye maombi, juzi nikiwa nimetulia kwenye maombi, Roho Mtakatifu akazungumza na mimi. Azungumza na mimi ujumbe mkubwa sana, nikauachilia kwa aliyekuwa anafuatilia. Mwe mnajifunza kufuatilia. Nikaachilia ule ujumbe ukaenda. Maana Roho Mtakatifu alinipa kwa wakati ule ule, sio wakati wa baadaye, wakati ule ule, na ikawa imetoka ujumbe wenye dakika lisali moja na dakika zake 50 na kitu, na ukaenda YouTube. Sikiliza, Elia anaambiwa nenda, alafu kunguru atakuja kukulisha. Wewe fanya kazi ya Mungu kwa moyo, toa mali zako kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya Mungu, iwe Afrika, iwe Ulaya, iwe mashariki, iwe kaskazini, iwe kusini, kwa ajili ya Bwana. Usimzuilie Bwana kufanya chochote kwa Bwana. Utamwona kwenye maisha yako, utamwona Bwana kwenye maisha yako. Unafikiri mama huyu aliyofanya kwetu kwa ajili ya madhabahu hatabarikiwa? Unafikiri atabarikiwa? Na tunapaswa kuchukua jukumu kubwa la kumwombea siku hadi siku. Yuko kijana mwingine kule Sumbawanga, naye anasema nitatuma ya kwangu, akituma ni wa kuombewa mpaka na kuombea. Nilikwambia wakati mimba mama mchanga anasubiria kuzaa, baada hajafikia wakati wa kutimia mimba, ndipo amepigwa ngumi ya tumbo, pa ile ngumi, mtoto atazaliwa mzima. Hapa kanisa ulipigwa ngumi ya tumbo ili kile ulichokuwa umekusudia kiko benki kiweze kufanya mambo mengine, kife, mimba ife. Shetani ana mbinu, Mungu ana mbinu, lakini shetani naye ana hila. Nikwambie kidogo usikie yalikuwa yanafanyikaje haya katika ulimwengu wa giza. Nimeyafanya mwenyewe kwa mikono yangu. Nataka biashara ya mtu isiendelee, naenda kuchukua mimba iliyoshindwa kuzaliwa kwa mama yake, siku hazijakamilika, mimba iliyotoka kabla ya siku. Nachukua kile kitoto kichanga, nachimba kaburi ndogo, na kiweka chini mle, funika majani ya mgomba, piga moto mkubwa juu, kinakauka kama kaukao. Alafu baadaye nachukua kizimba kimoja, natengeneza dawa kutoka kwenye mti wa mkutuka, changanya dawa zangu, changanya dawa zangu, naenda nasema kazi ya mama huyu isije ikaendelea tena. Wewe sio dawa, wewe ni jini la kuua biashara hii. Kila kitu akikomae, kila siku akikomae, kila siku akikomae. Ulifikiri kwani kazi rahisi? Imani yenye ujasiri uliopita kawaida, na hiyo imani inapaswa kwa huyu Mungu tunayemwabudu. Mungu aliniambia nimekuita Lukobe, Morogoro kwa ajili ya kazi yangu. Kuna wachawi wanasumbuka usiku na mchana na vitaa vyao vya kichawi, labda na kuzihiri na vya matako matako nyuma nyuma, hawataweza kwa sababu yupo Yesu aliyeniita nimtumikie katika mbingu hizi. Alinitoa mbali, alinitoa pabaya. Kushika mtoto vichanga unazika upate kizimba uende ukatengeneze dawa, sio kitu rahisi. Mtu mmoja alisema unapataje pataje? Kaambia inapatikana. Wakati mwingi kule hospitalini uzaa vitoto, kisha wanasema hiki ni kichanga sana, tunaomba utuzikie. Wanawapa hela manesi, wanazika. Fika pale nachukua, nimetumia kondo la mama la mwanamke, kondo la nyuma, kusukuma mambo mabaya kwa watu, kusukuma kumfukuza mtu kazini, anaondoka kupitia kondo la mama. Chukua lile kondo la mama la nyuma, naenda tengeneza dawa, nasema wewe sio kondo la mama tena, wewe sio mtu tena, wewe ni jini la kumfukuza mtu kazini. Naenda weka njia panda, kiruka tu, kazi haipo. Hii ni imani tendaji katika ulimwengu wa giza. Lakini leo nakwambia imani tendaji katika Kristo Yesu. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa unapitia mambo magumu, lakini shetani amekandamiza maisha yako. Sikiliza nikwambie, nasikia Roho Mtakatifu ameanza kusema na mimi, naenda kumaliza punde. Kuna jambo litatokea kwako. Elia akaenda. Elia alipoenda, naomba ukomee hapo baba, mimi nitaendelea. Elia akaenda akafanya sawa sawa na neno la Bwana. Imani tendaji ilikuwa kwa mama tena mjane pale wa Sarepta. Imani tendaji kwa mama mjane wa pale Sarepta. Anamkuta yule mama, anaenda Sarepta, anaambiwa kuna mama mjane nimemwandaa kule atakulisha. Unaonaje neno hili? Mama mjane, unaonaje neno hili? Kwa mama mjane kungeweza kutokea nini? Kungeweza kupatikana nini? Amefiwa na mume wake, amebaki ni mjane.
Ana watoto wake ni yatima, lakini kwake Bwana anatengeneza njia kwa Eliya. Bwana anasema Eliya, nenda mpaka Sarepta, yupo mama nimemwandaa kwa ajili yako. Rimasaida, sikiliza, yupo mama nimemwandaa. Bwana amekuandaa wewe kwa ajili ya madhabahu, amekuandaa wewe kwa ajili ya hema, amekuandaa wewe kwa ajili ya Tanzania, amekuandaa wewe kwa ajili ya Afrika, amekuandaa wewe kwa ajili ya dunia nzima. Sikiliza nikwambie, injili ya leo sio ya kizazi kile. Nakwambia injili iliyo wazi ni kwamba injili hii ni wewe umeandaliwa kwa ajili ya ulimwengu mzima, umeandaliwa kwa ajili ya familia yako. Acha kukaa kizembezembe, umeandaliwa kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya taifa. Utashangaa majitu wakati taifa linalia, taifa linateseka, wenyewe wamefurahia na wakuu wa dini. Hii ni mbaya kupita kawaida. Wakati ule badala ndiyo wakati wa kuomba, kuinua imani zenye nguvu na kuliombea taifa na viongozi wenye nao wale wale waliopewa zamana ya Mungu kwamba wasimame kwa ajili ya taifa. Bwana asipolinda mji, wale wanaolinda mji wanafanya kazi bure. Wenyewe nao wameanza kuinua midomo, wanapigana kwa midomo. Sio wakati huo. Ilipokuja corona ni wakati ambapo watu ilipaswa waombe, lakini utakuta watu wanaenda magesti, wanaenda baa, wanaenda kulewa. Wakati huo ndipo nikalia nikasema, Mungu, kama ikinifika mimi na maana nisiishi tena. Imani ili niweze kutoka sehemu hii. Eliya anaenda Sarepta. Neno hili ni gumu. Anaacha kulishwa na kunguru, anaambia tumeandaa mama mjane kule. Afadhali hapa kidogo. Ameona mwangaza. Ameona mwangaza, anasema sasa kama kunguru alinilisha kwa mama mjane itakuwepo, tunaenda. Akaenda. Anafika Sarepta, anamkuta mama mmoja anasenya kule porini. Akamwambia, we mama, naomba unipikie chakula, unipatie na maji ninywe. Mama akasema, yani hapa kuna tuunga kidogo kama konzi moja. Konzi ni maana yake ni hii ya kushika mkononi, kwamba ninaunga konzi moja na tumafuta kidogo tu, yani nikifinyanga huu mkate, nikiutengeneza huu mkate, tunakula na mtoto wangu tunakufa. Huyu mama alikuwa imani ndani imekufa. Kama kuna mtu mwenye imani ya namna hii hapa, hata ningeomba niweke na miguu nirukie juu, imani hiyo haiwezi kuponya. Huyu mama imani ilikuwa imeanza kufa. Lakini hebu tusikilize Biblia inasemaje. Ndipo Biblia inasema Eliya akamwambia yule mama, akasema sawa, nitaenda kufanya sawa sawa na neno la mtumishi wa Bwana. Akaenda yule mama akaenda akapika, akaandaa kabla ya kula yeye na mtoto wake, akamletea Eliya. Alipoleta kwa Eliya, Eliya akala. Mama kufumba na kufumbua, anaona mapipa yamejaa mafuta, maunga yamejaa kwenye magunia, yamejaa, kila kitu kimejaa, kila kitu kimejaa. Imani tendaji yenye muujiza mkubwa ilionekana ndani ya mama huyu, yenye ujasiri. Hii ni imani yenye ujasiri, yenye utii. Leo hii watu wengi wamepotea. Mama huyu alisema nitafanya sawa sawa na neno la mtumishi wa Bwana, kama Bwana aishivyo na Bwana afanye. Kinywa cha mtumishi wa Mungu ni kinywa cha Mungu. Kasome katika Isaya 42 mstari wa 26. Nimwambiapo Koreshi, Yerusalemu itajengwa. Nimwambiapo Koreshi mchungaji wangu kwamba Yerusalemu itajengwa tena na kukaliwa, nao utakaliwa. Nitakapotangaza amani, amani itatokea, kwa sababu Bwana amesema kwa kinywa cha mtumishi wake. Hivi unaelewa? Sikiliza, unataka kuponywa? Amini neno la Mungu kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu, lakini ukiwa unatafakari na umakini pia, sio kila neno unalolisikia. Neno lolote lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa kuonya na kwa kuweza kuponya maisha yetu. Biblia inasema yule mama akaenda akapika. Baada ya kumaliza kupika akaondoka. Sikiliza kilichotokea. Mama imani yake naye ikajaribiwa. Mama mtoto wake akafa. Baada ya Elia amekula, ameshiba, muujiza umetokea, mama mtoto wake ghafla chali kafa. Unaionaje? Mapipa yamejaa, unga umejaa, wanakula na kufurahia, wanakula na kufurahia, lakini muda mfupi, muda mfupi, sema muda mfupi, mtoto wa mama mjane amekufa. Mama anabaki peke yake. Mama akasema, wewe mtu wa Mungu, hivi umekuja ili unionee uwe mtoto wangu ama? Kuna wakati umeambiwa mambo ya kufanya na ukatoa, inawezekana ni fedha, yawezekana ulitoa ni mavazi, yawezekana ulitoa muda wako, Lakini alipokuja mabaya akasema, mbona aliniombea sasa hivi? Aliniombea laana au baraka? Aliniombea laana au mbona yametokea mabaya? Eti najiuliza, mama huyu imani yake inapimwa. Ghafla akarudi kwa Elia akamwambia Elia, mtoto wangu amekufa. Elia akasema mlete. Mwenye imani anaenda sawa sawa na neno la Bwana, akasema mlete. Akamchukua mtoto akamweka kifuani, huyo kaenda darini kwenye gorofa huko juu gorofani, akamlaza mtoto kitandani. Mtoto alikuwa hana uhai. Fika pale akasema, kama Bwana uishivyo, uhai urejee ndani ya mtoto huyu. Akamlalia yule mtoto kifuani tu, mtoto uhai ukarudi. Akamchukua mtoto akampeleka kwa mama yake, mtoto hali yu mzima. Mama akafurahia utukufu wa Mungu tena. Kuna wakati unaweza ukapita ukasema ni wakati kama vile shetani amenionea na Mungu ameniacha, lakini ni pale imani yako inapopimwa tu kidogo, inapaswa uinue misuli ya imani. Yakobo anasema katika Yakobo 1, furahini mnapoangukia katika majaribu, maana mtakapo thibitishwa kwamba mmethibitishwa, ndipo mtaweza kuona ushindi na kuthibitishwa na kuthibitishwa na kuthibitishwa. Maana imani inakuja kama mlima, kama bahari kubwa, lakini unapovuka kwenda ng'ambo ni baraka. Haleluya! Bwana akafanya muujiza kwa mkono wa Eliya, sawa sawa Eliya kwa neno la Bwana. Mama mjane akafanya sawa sawa neno la mtumishi wa Mungu, sawa sawa kwa mkono kwa neno la Bwana. Mtoto akaponywa na baraka zikarejea. Je, Bwana anaweza kuzuiwa na jambo kwenye maisha yako kama anavyoinua imani? Nini Bwana anaweza kushindwa kutenda kwako? Nini Bwana atashindwa kutenda kwako? Atashindwa kubariki nyumba yako? Atashindwa kuinua kazi yako, kurejeshea kazi? Kazi yako iliyokufa inaweza rejeshwa. Vyeti vyako havina kazi vinaenda kazini. Amani yako inarejea, kwa sababu yupo mmoja ambaye yeye ni Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Wewe inua imani yako. Sikiliza nikwambie, Paulo akaenda mahali pamoja, kulikuwa na baba mmoja katika Matendo ya Mitume ile sura ya 13 mstari wa 6 hivi, Biblia inasema Paulo akiwa anahubiri Injili, anahubiri mahali fulani Injili kule Antiokia, anahubiri na kuhubiri, akatokea mtu mmoja alikuwa anaitwa Sergio Paulo, mtu mwenye akili, liwali mkuu wa mkoa, akataka asikie Injili. Alikuwa anataka asikie Injili, alikuwa anataka asikie Injili kwa kina Paulo. Anaitwa Paulo, alikuwa anaitwa Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Ghafla akatokea mtu mmoja anaitwa Bar Yesu. Bar Yesu maana yake alikuwa nabii wa uongo, jina lake tu Bar Yesu, yani alikuwa ni mchawi, yani nabii wa uongo, mwongo, anapotoa haki za Mungu. Ghafla anaenda anasema, usiwasikilize watu hao. Paulo akasema hivi kwa imani yenye ujasiri. Sikiliza imani yenye ujasiri. Akamwambia hivi, wewe mwenye hila, nabii wa uongo, mchawi, usiyeacha kuipotoa njia ya Mungu wakati wote, na kukemea kuanzia leo, hutaliona jua, wala hautaona tena chakula, bali pale pale giza likatanda, kawa kipofu haoni, kwa sababu ya neno la Bwana. Neno la Bwana ni ndio na kweli. Unataka nini kitokee kwako? Simama kwa miguu yako. Unataka nini kitokee kwako? Unataka nini kitokee kwako? Unataka nini kitokee kwako? Eliya alifanya sasa neno la Bwana. Paulo alifanya sasa neno la Bwana. Biblia inasema Yesu akaenda katika Marko 8:24 akamkuta mtu mmoja hawezi, naye alikuwa ni kipofu, hawezi. Biblia inasema Yesu akaweka mikono juu yake, alikuwa kipofu. Akamuuliza, unaona nini? Akasema, naona watu wanaenda kama miti. Yawezekana bado ndani yako unaona picha, hauoni picha sahihi, bado unaona picha ya maruerue. Lakini sikiliza, naenda kuomba tena leo, naenda kuomba tena leo, naenda kuomba tena mchana wa leo. Yesu akaenda akaweka tena mikono juu yake, akaomba tena. Biblia inasema ndiposa yule mtu akaona sawa sawa, akasema ninaona watu, ninaona magari, ninaona miti, sawa sawa ni miti na watu ni watu. Akaanza kupambanua. Imani yako iko wapi? Inua imani yako, inua imani yako, inua imani yako, inua imani yako. Nataka kwenda kuomba. Yawezekana unasema siwezi kutenda mambo makubwa, wala siwezi kufanya vitu kwa falme. Mimi ni mgonjwa, siwezi fanikiwa. Mimi sina vyeti havina kazi. Mimi kazi yangu imeharibika, siwezi pata kazi.
Lakini kazi yako yarejea kama ukiamini. Mchana wa leo kazi yako yarejea, vyeti vyako vyaenda kazini, madhabahu yako inajengwa. Kama ukiamini leo unaijenga madhabahu kwa ushindi mkubwa. Kama ukiamini leo unaijenga madhabahu. Kama ukiamini leo kazi yako inainuka. Kama ukiamini leo biashara yako inainuka. Kama ukiamini leo tumbo lako linafunguliwa. Kama ukiamini leo, ukiamini leo maisha yako yanainuliwa. Maana yupo mmoja ambaye umemwekea tumaini lako, umemwekea tumaini lako, umemwekea mawazo yako, umetoa moyo wako kwake, unaenda kuinuliwa kwa sababu yake huyo mmoja, yeye anaenda kukuinua. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, Baba mwaminifu, nimelisikia neno lako sawasawa linavyosema kwa kinywa cha mtumishi wako. Baba, nimelisikia na nimeona kutenda kwako tangu kale. Ulitenda kwa imani yenye ujasiri mwingi. Ulitenda Bwana wenye imani yenye utii. Ulitenda, ulitenda, ulitenda kwa wenye imani yenye ujasiri, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakusihi usinipite leo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Gusa maisha yangu, gusa moyo wangu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, niongeze imani, imani yenye ujasiri ya kubadilisha mambo magumu yawe mepesi, vifungo vikapasuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza hazina mamlaka kwa jina la Yesu. Roho za mapepo chuma ulete, roho za kichawi toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mauti toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, nimeomba, ninataka niombe na watu ambao wamesema sasa nataka mambo makubwa yatokee kwangu sasa. Nataka niombe kwanza na watu hawa ambao wanasema nina mambo magumu, lakini imani yenye ujasiri imekwisha kuja ndani yangu. Na uko hapa sahihi unasema mimi nimesikia, naweza sasa kuyafanya mambo makubwa, na kualika njoo. Nataka nianze kuomba. Nitaomba kwa vipengele kadhaa siku ya leo na nitaenda kumaliza, lakini nataka niombe na wewe umesema na mambo magumu. Haya ni magumu sana kwangu, haya ni magumu sana kwangu, hayawezekani kwangu. Nataka nianze na wewe kwanza. Umesema una mambo magumu kwanza. Nataka niombe na wewe.